Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Hii ni Longa TV, la kwangu jina ni Lama Junior. Hiki ni Kijiwe. Leo tupo Lamada Hoteli, niko na wachambuzi wangu, nipo na Roland pamoja na Mansur. Leo tutaongelea mechi mbalimbali ambazo zimepigwa weekend iliyopita, matokeo pia tutakujuza hapa hapa kwenye Kijiwe. La kwangu jina kama nilivyokujuza ni Lama Junior. Behind the camera yupo David Chicharito. Karibu sana. Hii ni Longa. Imetoka ratiba ya michuano ya shirikisho ambapo Yanga amepangwa kucheza na timu kutoka kule Misri ya Pyramid, ambapo Yanga wameamua kutumia uwanja CCM Kirumba. Unadhani kwenda Mwanza kutawasaidia wao kuvuka katika hatua inayofuata?
Naweza nikasema kwa namna moja au namna nyingine ni game plan. Ni game plan ya mwalimu Mwinyi Zahera. Lakini pia Yanga wana washabiki wengi sana upande wa Mwanza, lakini pia ukiachana na washabiki wengi wa Yanga kuwepo Mwanza, Yanga wana bahati na uwanja wa CCM Kirumba, na ndio maana umeona viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi wameweza kukaa na wameweza kuangalia matokeo ambayo wameweza kuyapata katika uwanja wa Taifa wa jijini Dar es Salaam, na wameshauriana na wakaona ni vizuri mechi hii kuipeleka Mwanza ili waangalie ni namna gani ambavyo wataweza kuitengeneza timu na kujiandaa vizuri ili kuja kuweza kupata matokeo na timu ya Pyramid. Ukiangalia timu ya Pyramid ambao wanakuja kucheza nayo ni timu kubwa, lakini haina muda mrefu. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo Yanga wameweza kujiwekea, wameona ni bora kutoka Dar es Salaam na kuhamishia mchezo huu Mwanza ili waweze kujiandaa na kuweza kuja kupata matokeo katika mechi hii.
Bwana Roland, wewe maoni yako ni yapi?
Kwangu mimi naona kwamba kwa upande wa Yanga wenyewe mentality yao wameweka kwamba wanafanya vizuri zaidi wakiwa wanacheza ugenini, na hasa labda tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam hapa wana upinzani mkubwa sana na Simba. Kwa hiyo wameona kwamba endapo wangeweka mchezo hapa basi Simba angekuja kuwa support zaidi hapa Pyramid. Kwa hiyo tofauti na kule ambapo
Kwa hiyo unataka kuniambia Bwana Roland wanaogopa ile zomea zomea?
Na hicho ni kitu chengine ambacho pia Yanga wanakiogopa. Lakini kitu chengine ni kwamba Yanga wanaangalia kwamba ule uwanja hutakuwa rafiki sana kwa wapinzani wao Pyramid. Kwa sababu sio uwanja ambao una quality bora zaidi kama uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wamechukua maamuzi yaliokuwa sahihi na tutegemee kwamba Yanga watapata matokeo yaliokuwa bora kwa ajili ya kuweza kulisaidia taifa letu.
Unaposema uwanja sio bora, wao je watakuwa wameuzoea kwa muda huu ambao wamebaki?
Kwa sasa yani ukiangalia viwanja vyetu na viwanja vya kwao kule Misri ni viwanja tofauti kabisa. Zile pichi zile
Pia wana muda mrefu wameweza kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba, na kuna wachezaji ambao ukiachana na mechi hizi ambazo zinaendelea, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga huwa wanacheza katika uwanja ule, kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga, baadhi ya wachezaji wengi huwa wanapendelea kwenda Mwanza. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga wana uzoefu na ule uwanja na kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kuweza kupata matokeo.
Na hata tukiangalia wakati wanajiandaa kucheza na Zesco waliweza kwenda kujiandaa kule jijini Mwanza wakicheza na
Zungumzia mechi mbili ambazo zimepigwa weekend hii kati ya Simba walicheza na Bandari, lakini pia Azam walicheza mechi nyingine ya kirafiki na Green Warriors. Wanajiandaa kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ambao utachezwa mwishoni mwa mwezi huu. Unauzungumziaje michezo ile ya kirafiki ambao wao wamecheza, Bwana Roland?
Kwa upande wa nikianza na mchezo wa Azam dhidi ya Green Warriors ambao Azam waliweza kushinda kwa magoli 5-0. Tunaangalia mchezo huu ni kwamba Azam walicheza kama kwa ajili ya kuangalia mifumo yao zaidi, kwa sababu walicheza na mpinzani ambaye hakuwa katika level zake. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia ni namna gani wachezaji wataingia katika mifumo ambayo mwalimu Etienne Ndayiragije aliwaachia walimu wasaidizi ili kuweza kuona Azam wamefikia wapi katika kutengeneza nafasi na kuweza kutumia nafasi. Ndio maana waliweza kuchukua mpinzani ambaye hana nguvu sana ili waweze kupata ile chemistry bora ambayo mwalimu Etienne alikuwa anahitaji. Na kwa upande wa mchezo wa Simba ulikuwa ni mchezo tofauti kidogo na mchezo wa Azam. Huu Bandari ni moja ya timu bora kwa sasa kwa upande wa East Africa, kwa sababu hata tukiangalia wapo katika michuano ya Confederation Cup na Simba walipata Mechi bora kabisa kwa Bandari, japo timu zote zilikosa baadhi ya wachezaji muhimu katika kikosi cha kwanza, lakini ilikuwa ni mechi ambayo inaweza kuwaandaa kwa ajili ya michuano ijayo na michezo ijayo. Kwa hiyo kwa Simba wao walipata yule mpinzani ambaye ni sahihi zaidi, ambapo watakutana pale watapokuja kucheza na Azam. Kwa sababu Bandari level yake haipo tofauti sana na Azam, lakini ukiangalia kwa upande wa Azam na Green Warriors level yake ipo tofauti sana na Simba.
Sawa, kwa sekunde chache tu iongelee mechi ya Simba na Bandari.
Kiukweli ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri kwa ajili ya kikosi cha Simba kwa sababu wachezaji wengi ambao Simba inawategemea walikuwa hawapo katika mechi ambao walicheza juzi na Bandari. Na mwalimu Patrick Aussems kitu ambacho alikuwa anakiangalia ni kuwaangalia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza ili kuweza kuwajumuisha katika kikosi cha kwanza na kuweza kuisaidia timu. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa majeruhi, mtu kama Rashid Juma ameweza kurejea juzi na ameweza kuonesha performance ya hali ya juu, lakini pia mchezaji kama Ibrahim Ajibu, mwalimu ameona kitu katika mechi mbili ambazo amecheza katika ligi kwa ajili ya kumweka vizuri mchezaji na kuweza kumtengeneza kisaikolojia ili kuja kuisaidia timu katika mashindano ambayo yanaendelea mbele yao. Ndio unaweza kukuta wachezaji aina ya kina Ajib na wachezaji wengine ambao waliweza kupata nafasi katika mechi ya juzi wapate kuweza kutengeneza chemistry nzuri ili kuweza kuja kuisaidia Simba katika ligi.
Tuhamie kwenye riadha. Tumemuona Mkenya Eliud ambaye amevunja rekodi ya kukimbia kilomita 42 kwa lisali 1 na dakika 59 na sekunde 40. Ameweka rekodi yake Afrika na duniani kwa ujumla. Sisi wa Tanzania tunafeli wapi kuvunja hizi rekodi?
Kwa sisi ni maandalizi kwa namna gani? Ni kutoka katika kukuza vipaji na mwendelezo wake. Kwa hiyo kwa sisi wa Tanzania hatuna academy za watu wa riadha, hatujajua namna gani ya kuchukua vile vipaji vya riadha, kuviendeleza, kuwapa coaching nzuri, kuwapa mafunzo mazuri, kuwapa ile morali, kuongezea morali kwao. Kwa hiyo kwa sisi ni funzo kubwa sana. So Tanzania tu, ni East Africa kwa ujumla. Na ukiangalia recently hapa Kenya wameweza kufanya vizuri, sio tu Eliud Kipchoge, lakini hata wanariadha wengine katika mashindano mbalimbali ambayo yanayofanyika huko Canada wameweza kubeba ubingwa na medali ya dhahabu. Kwa hiyo kwetu ni funzo kubwa sana kwa viongozi, kwa serikali, kwa wadau mbalimbali waweze pia kuwekeza katika sekta za riadha na kuweza kujaribu kuleta ajira kwa vijana.
Bwana Masungu, Ukiangalia Tanzania tulikuwa na Bwana Buda, si ndio eh?
Ndio.
Alifanya vizuri kipindi hicho, lakini sasa hivi tunaona kwamba hatuna tena ule mwendelezo kwenye masuala ya riadha. Kwenye ngumi kidogo tunakuja kuja, lakini bado tatizo ni nini hasa ambalo linatukumba sisi wa Tanzania?
Ni kama alivyosema ndugu yangu, tatizo kubwa, jambo lolote ukitaka mafanikio ama ukitaka upate kitu ambacho kitakuletea faida katika taifa ama katika maisha yako binafsi, kwanza ni maandalizi. Lazima jambo lolote lianziwe chini, lianziwe kwenye basic. Sisi tumefeli kwenye misingi na ndicho ambacho kinatufelisha katika mambo mengi sana ya kimichezo, na ndio maana tunafeli katika vitu vingi sana. Hatutilii mkazo sana katika mambo kama riadha, basketball na baadhi ya vitu vingine. Tumejitahidi kuwekeza sana kwenye mambo ya football. Lakini tukija kwenye
Ila hata football yenyewe pia hatufanyi vizuri.
yani kweli na tatizo kubwa ni kama nilivyokuambia kwamba ni misingi. Misingi yetu bado ni mibovu, misingi yetu bado hatujajifunza kupitia kwa wenzetu. Tunahitaji kuiga mfano wa wenzetu wa Kenya. Wakenya wameangalia wapi ambapo wanafeli na wapi ambapo wanapata mafanikio kuitangaza nchi yao. Ukiangalia Kenya, asilimia kubwa sana ya mafanikio wanayapata kupitia katika riadha. Kwa hiyo wameona wapi ambapo wamefeli na wamejitahidi kuwekeza kwenye riadha na kuwapa motivation kubwa sana wanariadha na kuwapa support kubwa na kuwasaidia baadhi ya vitu ili kuweza kufikia mafanikio makubwa na kuitangaza nchi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa turudi nyuma, tuangalie wapi tulipofeli, wapi tulipoangukia na tuanze moja. Kwanza moja si ujinga. Tuanze moja, tuangalie nini ambacho tunatakiwa kufanya, Tuwashirikishe wadau ambao wanaweza kutoa support kubwa katika masuala haya ya michezo ili na sisi tuitangaze nchi yetu kitaifa na kimataifa.
Tuhamie kwenye kufuzu Euro kule Ulaya. Tunaona kuna timu zimeanza kufuzu. Bwana Roland, Umekuwa ukifuatilia, hebu tujuze kidogo kule Ulaya kinachoendelea.
Naam. Mpaka sasa katika michuano ya kufuzu mataifa ya Ulaya Euro 2020 ambayo itaanza hiyo mwakani, tunaona mpaka sasa timu nne ambazo zimefanikiwa kufuzu. Ubelgiji, Ubelgium hii chini ya nahodha Eden Hazard, Russia chini ya nahodha Artem Dzyuba, Poland chini ya nahodha Robert Lewandowski na Italia mpya chini ya mwalimu Roberto Mancini. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii Euro itakuwa ya tofauti, hasa ukiangalia format nzima ya Euro imebadilika kutokana na zile format za nyuma. Euro hii itakuwa ni Euro ambayo itakuwa haina mwenyeji, itakuwa ni Euro ambayo itachezwa kwa majiji. Kuna majiji ambayo yalipigiwa kura kwa ajili ya kucheza michezo ya fainali, michezo ya nusu fainali, robo fainali na kadhalika. Zitafuzu timu 24 katika Euro hii ya mwakani, na mpaka sasa hivi tumeona timu 4 ambazo zimefanikiwa kufuzu, na tunategemea labda leo nchi ya Uingereza ikiweza kupata ushindi, nayo itaungana na hizo nchi nyingine kwa ajili ya kufuzu katika mataifa ya Euro. Na kikubwa zaidi ambacho kimenifurahisha ni kurejea na urejeo wa soka la Italia. Italia wameweza kufuzu na tumeona mara ya mwisho Italia hawakuweza kufuzu katika kombe la dunia, hawakuweza kufanya vizuri katika Euro. Kwa hiyo ni michuano mizuri na tutegemee mazuri zaidi katika Euro kuelekea hiyo Euro mwakani.
Kizazi cha Italia, tunapoitaja Italia tunamkumbuka mtu kama kina Cannavaro, kina Totti.
Robert Baggio, Francisco Totti.
Sasa hivi tunaiona ile Italia inarudi tena. Unaizungumziaje Italia?
Nafikiri kitu ambacho wamekifanya Italia ni kuangalia mapungufu ambayo walikuwa nayo na sehemu gani ambapo walifeli, na waliweza kukaa na kujiorganize na kuangalia mifumo ambayo nchi za wenzao wanaitumia ili kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo wakaangalia ni aina gani ya mwalimu ambaye atafaa na atafit kuweza kumpa timu ya taifa, na nafikiri mwalimu Roberto Mancini ameweza kuichukua timu kwa muda mchache na kuweza kuipa mafanikio makubwa na kuweza kuisaidia timu kufuzu katika hatua hii ya mashindano ya Euro ambayo yatafanyika mwaka unaokuja. Nadhani kitu kikubwa ambacho hata sisi tunatakiwa kujifunza kupitia kwa wenzetu. Wenzetu mara nyingi wanapofail ama wanapokosea jambo huwa wanakaa, wanatathmini na wanaangalia ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kuja kupata mafanikio katika mashindano mengine ambayo yanaendelea katika nchi zao.
Wala tunataka kuongezea?
Katika nyongeza hapo hapo pia tunaona kwamba Italy wameweza kubadilisha ile aina yao ya wachezaji. Tuliona Italy ya zamani ilikuwa inachukua wachezaji ambao wazoefu, wakongwe, wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi mwalimu Roberto Mancini ameweza kubadilisha hiyo, ameweza kuchukua vijana wakina Spinazzola, wakina Donnarumma, wakina Nicola Barella pale kati, wakina Ciro Immobile, amejaribu kuchanganya wakina Jorginho. So wachezaji ambao wenye umri mkubwa sana na wachezaji ambao kidogo wenye umri wa kati ambao wanaendana na soka la kisasa, intensity, kasi, nguvu. Kwa hiyo Italy ni wamejaribu kubadilika kutokana na namna ambavyo soka la kisasa linahitaji.
Wanasema soka siku hizi inachezwa na vijana.
Inachezwa na vijana kwa ajili ya kasi zaidi.
Hata style of play yao sasa hivi ni tofauti na miaka iliyopita. Miaka iliyopita Italy walikuwa wanacheza mpira mgumu sana. Walikuwa wanacheza mpira wa kutumia nguvu sana, wa kutumia mabavu, wa kukamiana, lakini sasa hivi umeweza kuona wanacheza open space, wanacheza mpira mwepesi, wanacheza kwa position, wanatengeneza nafasi nyingi na wana vipaji vingi tofauti na miaka michache iliyopita. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mwalimu Roberto Mancini ameweza kukifanya kuweza kuifikisha Italy katika hatua hii iliyofika, na kwangu mimi nawapa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya Euro ambayo yatafanyika mwakani.
Turudi Ureno ya Cristiano Ronaldo ambapo tunaona inaongoza kundi lake. Je, unadhani wana nafasi ya kufuzu?
Naam, Ureno imekuwa moja ya timu bora zaidi kwa sasa barani Ulaya, na hiyo inatokana na kwamba wachezaji wengi Wameweza kujiongeza, wameweza kuwa na viwango vizuri. Tukiangalia kwa sasa Ureno wana wachezaji wengi katika vilabu vikubwa barani Ulaya, na hiyo imeweza kidogo kuwasaidia wao kuweza kufanya vizuri. Ukiangalia wachezaji kama Cristiano Ronaldo, Goncalo Guedes, Joao Felix wamekuwa wachezaji ambao wana mwendelezo mzuri zaidi na performance nzuri katika vilabu vyao na timu ya taifa. Kwa hiyo tutegemee kwamba Ureno watakuwa ni moja ya timu ambazo zita challenge kwa ajili ya kubeba ubingwa wa Euro mwakani.
Asante sana bwana Roland na Mansur. Leo tulikuwa Lamada Hotel tukiongelea mambo mbalimbali ya kimichezo, tumekupa uchambuzi, tumekupa matokeo pia. Na kwangu jina ni Rama Junior, nilikuwa na bwana Roland pamoja na Mansur. Hiki ni Kijiwe kutoka Longa TV. Behind the camera alikuwa David Charito. Kwa leo tunakuaga. Bye bye.